أجيبوا فإن الله خالقكم يجيب.
يجيب إذا دعوتم أو شكوتم، سميع يستجاب ويستجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى كطين وإنسان فمولاه المجيب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abil Qasim al Amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al mayamin. Karibuni watazamaji wetu popote mlipo. Leo hii insha Allah katika Uislamu na Jamii. Leo hii insha Allah katika Uislamu na Jamii nimechagua nizungumzie mada umuhimu wa kufanya kazi. Leo hii insha Allah katika Uislamu na Jamii nimechagua nizungumzie mada umuhimu wa kufanya kazi. Kwanza ni vizuri tukaelewa kwamba mwanadamu katika muundo wake ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amewekewa sheria. Hizo sheria alizowekewa kuzifuata ndio inaitwa dini. Sasa dini ambayo ni sheria alizowekewa mwanadamu lazima azifate. Dini hiyo inamwangalia mwanadamu katika maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho. Sasa huyu mwanadamu ambaye kaangaliwa katika maisha ya kimwili na maisha ya kiroho, dini inamuelekeza katika maisha yake ya kimwili awe vipi na maisha yake ya kiroho awe vipi. Na hayo hayo maisha yake ya kimwili yanaweza kuwa hayo hayo kuna kazi ya kutengeneza maisha ya kiroho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia dini alituambia inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Akaelezea katika aya nyingine, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, na mwenye kutaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini, hilo halitokubaliwa kwake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhera ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Sasa kwa kuwa ishatamkwa hapa kwamba Uislamu ni dini, na dini hapa maana yake ni ule mfumo aliowekewa mwanadamu aishi kwa kuufuata mfumo huo. Dini maana yake ni ule mfumo aliowekewa mwanadamu aishi kwa kuufuata mfumo huo. Wanadamu kwa muundo wao wana mifumo yao, wana mifumo yao ya kikabila, wana mifumo yao ya rangi zao, wana mifumo yao ya mabara. Watu wa bara fulani wanaishi kwa mfumo huu, na watu wa kabila fulani wanaishi kwa mfumo huu, na watu wa pwani wanaishi kwa mfumo huu, na watu wa bara wanaishi kwa mfumo huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta dini ili hiyo dini iwakunje hawa wanadamu wote waishi katika mfumo huo mmoja, ili mwanadamu anayeishi bara akienda pwani akifata mfumo huo hapati tabu. Mwanadamu anayeishi Uhindini akienda Uarabuni hapati tabu. Mwanadamu anaishi Uzunguni akienda Uafrikani asipate tabu. Kwa hiyo dini, tafsiri fupi na nzuri, ni ule mfumo sahihi aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wanadamu waishi katika mfumo huo. Sasa ili tuweze kujua umuhimu wa kufanya kazi, kwanza takiwa tujue kwamba huyu mwanadamu amewekewa maisha yake ya kidunia na amewekewa maisha yake ya kiakhera. Mwanadamu hivi sasa anaishi, anayo roho, anayo maisha, lakini mwanadamu akifa pia kule anakokwenda pia kuna maisha vile vile. Sasa huyu mwanadamu yako maisha amewekewa hapa, na maisha hayo dini inayatambua na imeyaweka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ahris lidunyaka kaannaka taishu abada, fanya pupa ya dunia yako kana kwamba wewe utaishi milele. Fanya pupa ya dunia yako kana kwamba wewe utaishi milele. Wa amal li akhiratika, Nafanya matendo mazuri kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba wewe unakufa kesho. Hiki kitendo cha kumfundisha huyu mwanadamu kwamba fanya pupa ya dunia yako kana kwamba utaishi milele, na fanya matendo mazuri ya akhira yako kana kwamba utakufa kesho, ni kwamba Uislamu au dini inayatambua haya maisha. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema sallama, laisa khairukum man taraka akhiratahu lidunyahu, si mbora wenu yule ambaye anaweza anaiwacha akhira yake akashughulikia dunia yake peke yake, huyo sio mbora wenu. Na pia si mbora wenu yule ambaye anaiacha akhira yake akashughulika na dunia peke yake. Yani mwanadamu hatakiwi wala hatoweza kwamba yeye anaamua anashughulika na maisha ya kiakhera tu, yani anatafuta vipi atapata thawabu akhera, lakini hashughuliki na dunia. Atafeli, atashindwa, kwa sababu huyu mwanadamu anataka kulala, anataka kula, anataka matibabu, anataka kusafiri, anataka kuuguza, anataka kucheza harusi. Haya ni maisha ya kibinadamu ambayo mwanadamu hawezi kuyaepuka. Kwa mwanadamu ili awe bora lazima ayakidhi yote mawili. Sasa umuhimu wa maudhui yangu hii ya umuhimu wa kufanya kazi ni kwamba dunia yenyewe inahitaji kwanza mazingira ya kufanya kazi. Unayaonaje mazingira hayo? Dunia ilivyo, tunahitaji mali, na mali ziko njia kadhaa, takriban 4-5 hivi za kuweza kupata mali. Na mali tunaihitaji hata dini imetambua zaidi umuhimu wa mali. Dini imetambua zaidi umuhimu wa mali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, anasema, yoyote mwenye kujenga msikiti, mambana lillahi masjidan, yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, msikiti huo ni mdogo kama vile kiota cha ndege, kijumba cha ndege, lakini amekijenga hicho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo malipo yake Mwenyezi Mungu anamjengea na yeye nyumba peponi. Unaona, huyu Muislamu hawezi kujenga msikiti kama hana mali. Kwa hiyo Uislamu unatambua umuhimu wa mtu kuwa na mali. Lakini Uislamu unatambua umuhimu wa mtu kulea yatima, kulea wajane, kusaidia wagonjwa, kutibia watu ambao wana matatizo mbalimbali, kusomesha, kuwasaidia ambao hawana uwezo. Hizo ni ibada ambazo unahitajia mali. Kuna ibada kubwa imetajwa inafuta sana madhambi, ibada hiyo, ibada ya kuhiji. Yoyote mwenye kuhiji na asitamke maneno machafu akiwa hija, asifanye madhambi akiwa hija, basi huyu kharaja min dhunubihi kayauma waladathu ummuhu, huyu atatoka, atasalimika, atajisafisha, atatakashwa, atatakata kutokana na madhambi yake kama ile siku aliozawa na mama yake mzazi. Huyu hawezi kuhiji kama hana mali. Lakini iko ibada ya kutoa zaka. Zaka ambayo ni ibada kubwa sana, inajenga udugu, inajenga urafiki, inajenga mapenzi. Huwezi kutoa zaka kama hujawa na mali iliyozungukiwa na mwaka. Lakini iko ibada ya kutoa sadaka za kawaida. Huwezi kutoa sadaka za kawaida kama huna mali. Kwa hiyo dini ndio kitu cha kwanza kufundisha umuhimu wa mali. Ndio maana hata katika ibada ile ya kupigana jihadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka watu wapigane jihadi, jihadi ile ya kweli, lakini ile jihadi ya kweli, alieleza piganeni jihadi kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Yani mali imepewa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo inaonekana basi mali, hakuna mazingira ya mtu kusema yeye hataki mali. Ukimuona mtu hataki mali si kweli, ila hataki kufanya kazi kwenye kupata mali. Wenzake wafanye kazi wapate mali ili waendeshe maisha yake yeye, labda hivyo. Lakini kwamba eti yeye hahitaji mali sio kweli, kwa sababu anakula lazima mali, anasafiri lazima mali, anatibiwa lazima mali. Kwa mazingira hayo mali ina umuhimu mkubwa, na hapo ndipo utakapoona umuhimu wa maudhui ya wajibu au umuhimu wa kufanya kazi. Kuna njia nyingi za kupata mali. Mtu anaweza akapata mali kwa sababu ameomba, akamwambia ndugu yake, mimi nina shida, nisaidie kitu fulani, akampa mali, kapata mali. Anaweza mtu kupata mali kwa sababu tu amepewa sadaka na mtu, mtu kamwangalia, akamuona hali yake ilivyo, akampa sadaka, hiyo nao ni mali.
Anaweza kupata mali mwanamke kwa sababu ya mahari, kapewa mahari akawa anayo mali. Anaweza mtu kupata mali kwa sababu ya kurithi. Anaweza mtu kupata mali kwa sababu ya ujira anaopewa kwa kufanya kazi, na anaweza mtu kupata mali kwa sababu ya faida ya kibiashara. Katika aina zote hizi za upatikanaji wa mali, aina bora sana ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja kwamba ndio aina bora ya mali, sema ma akala ahadun ta'aman qattu khaira min an yaakula min amali yadihi, hajakula mmoja wenu kabisa chakula bora zaidi kuliko chakula alichokila kilichopatikana kutokana na kazi ya mikono yake. Yani kila pesa, ukila pesa kwa sababu umepewa tu bure, umerithi tu hivi, hukufanya kazi, wenzio walihangaika, wewe ukarithi, kile utakachopata si bora, ni bora lakini si bora sana kuliko ile pesa au ile tonge chakula ambacho umekila kutokana na kazi uliyoifanya kwa mikono yako wewe mwenyewe. Hapa inaonekana umuhimu wa kufanya kazi. Kazi ni ibada kubwa. Ndio maana anayewaacha wenzake asubuhi msikitini, pengine watu wamesha swali, alafu yeye hakungojea zile auradi zetu za kumtaja Mwenyezi Mungu mara kadhaa, akaona atoke haraka haraka awahi kazini. Si vyema kusikitika kuona kwamba mimi nasikitika, ningebaki kwenye ibada saa hizi, lakini kwa sababu nakwenda kazini, lakini nasikitika naacha ibada. Anaambiwa hiyo unayoiendea pia nayo ni ibada, isipokuwa tu jamii haijaeleweshwa kwamba hiyo ni ibada. Ibada ya kazi, Bwana Mtume Muhammad sallam alitufundisha, inna Allaha yuhibbu al-abda al-muhtarif, Mwenyezi Mungu anampenda mtu mwenye kufanya kazi. Waman kadda ala iyalihi, na yoyote mwenye kuihangaikia familia yake ili iweze kuishi, iweze kula, iweze kusoma, iweze kuvaa vizuri, huyo kana kalmujahidi fi sabilillah, malipo yake ni kama mtu anayepigana jihadi kuigombea dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya kazi ni kitu kikubwa. Si lugha njema kuona kwamba kufanya kazi ni ibada nyepesi halafu ibada nyingine kuwa kubwa zaidi. La, ile kazi yenyewe ndio inaiboresha hiyo ibada nyingine. Vipi mwanadamu Muislamu atatulia msikitini amwabudu Mwenyezi Mungu katika ule utaratibu wetu, alhisanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Utulivu huo utaupataje wakati una njaa? Utulivu huo utaupataje nyumba haina umeme? Utulivu huo utaupataje umedaiwa pesa ya chakula huna? Utulivu huo utaupataje mgonjwa anaumwa hujatoa mchango? Utulivu huo utaupataje kuna maiti hujakwenda kumsafirisha? Ile mali peke yake Allah akikupa taufiki inajenga utulivu ili uweze kufanya ibada. Kwa hiyo umuhimu wa kufanya kazi hauna mjadala. Mjadala ni mfumo gani wa kufanya kazi. Katika kufanya kazi kuna hii kazi ambayo umeajiriwa, kuna kazi ambayo umejiajiri mwenyewe. Katika kazi ya kuajiriwa, utaratibu aliyouweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naha anistijari al-ajir hatta yatabayyana lahu ajruhu. Bwana Mtume sallama amekataza kumwajiri mfanyakazi au kumpa mtu kazi kabla kwanza hamjapatana mshahara gani atalipwa yule mtu. Kwa kuwa dini inatufundisha umuhimu wa mali, kumiliki mali ili uweze kutatua changamoto zako za kutafutia hizo kheri za kiakhera. Mjadala si wajibu wa kufanya kazi. Kufanya kazi ni wajibu. Mjadala ni mfumo gani umeelekezwa katika kufanya hiyo kazi. Kuna upande wa mtoa ajira na kuna upande wa mwajiriwa. Utaratibu aliouweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naha, amekataza anistijari al-ajir, kumpa mtu kazi hatta yatabayyana lahu ajruhu, mpaka kwanza ubainike ujira wake. Kwa katika utaratibu tunaouelekeza ni kwamba kazi kufanya ni wajibu, lakini katika kitu cha kwanza ambacho ni makosa ni kumfanyisha mtu kazi wakati hamjakaa chini kupatana utamlipa kiasi gani. Hata kama ni kazi ya mara moja kubeba matofali 20, huwezi kumwambia mtu beba matofali yale alafu tutapatana kijana, wewe kijana wangu tutapatana bwana, mimi na wewe hatugombani. Hapana, Bwana Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam, amekataza kumpa mtu kazi mpaka kwanza ubainike ujira wake, ili wewe mtoa ujira uridhike na mpewa ujira aridhike na kazi ikamilike. Katika mazingira hayo tukubaliane basi kwamba unapoajiriwa mahala kisha ukataka mshahara mpya, hayo ni makubaliano mapya ambayo yataingia kati ya mwajiri na mwajiriwa. Unapofanya kazi mahala kisha baadaye ukahitaji ujira mpya kuliko ule ambao mlikubaliana awali, Hayo ni makubaliano mapya baina ya mtoa ajira na baina ya mwajiriwa. Kwa hiyo tukubali kwamba mfumo wa kwanza wa kufanya kazi ili kazi iende vizuri ni katazo la kupeana kazi kabla ya kubainika ujira halisi ambao atalipwa huyu baada ya kuikamilisha kazi au baada ya muda wa kazi watu waliokubaliana. Kanuni ya pili ya kufanya kazi ni ile kazi yenyewe watu waliokubaliana itekelezwe vizuri. Ile kazi yenyewe watu waliokubaliana itekelezwe vizuri. Huyu mtoa ajira atekeleze vile alivyokubaliana na yule aliyemwajiri, na mwajiriwa naye atekeleze vile vile alivyokubaliana kwa huyu mtoa ajira. Huyu mmoja asimdhulumu mwenzake kwa kumfanyisha kazi zaidi ya wakati, na huyu mmoja naye asimdhulumu mwenzake kwa kutoroka akapunguza masaa ya kazi, lakini ujira ni ule ule. Kila mmoja amtendee haki mwenzake, kwa sababu dini inahimiza kila mmoja atende haki kwa mwenzake. Dini haipendelei upande mmoja. Kwa hiyo wakati huyu mtoa ajira hautafuni muda wa mwenzake kwa kumzidishia muda au kumpa kazi ambao hawakukubaliana, lakini halikadhalika na huyu naye pia naye aliajiriwa asitoroke kazini kwa sababu za uongo uongo, kisha baadaye akataka ujira uende kama kawaida. Lakini huyu mtoa ajira pia anakatazwa kumlazimisha mfanyakazi wake kufanya kazi nje ya uwezo wa yule alotumwa, kwa sababu taklifu ni kumfanyisha mtu kazi nzito zaidi ambayo hiyo haimudu. Dini inahimiza huruma, na ni vizuri huyu tajiri au mtoa ajira akafahamu kwamba yeye amepewa mtihani, mtihani wa kuwa yeye ni mtoa ajira. Huo ni mtihani. Je, hata mdharau huyu maskini anempa ajira? Je, hata mdharau huyu? Na huyu maskini naye pia ambaye anapewa ajira na yeye kapewa mtihani naye. Je, hata mhusudu huyu ambaye anacho? Je, hata mfanyia hasadi kutaka mali ile imuondoke? Kila mmoja hapa atakiwa angalie haki za mwenzake. Mtoa ajira amwangalie mwajiriwa, mwajiriwa naye amwangalie mtoa ajira. Kanuni ya tatu ya ajira ni baada ya kukamilika kwa kazi kulipana kusiwe na mgogoro. Ni baada ya kukamilika kwa kazi kulipana kusiwe na mgogoro. Tumefundishwa kwamba mpeni yule mtu aliyeajiriwa, mpeni mshahara wake kabla an yajifa araquhu, kabla jasho lake halijakauka. Kukauka kwa jasho hapa ni tafsiri ya uharaka, kwamba mfanyakazi ukishampa ajira akiikamilisha ile kazi, basi umlipe haraka mshahara wake kabla jasho lake halijakauka. Katika mazingira haya matatu, aina ya kazi tuliokubaliana, muajiri, muajiriwa, hapa mahala kila mmoja aangalie haki za mwenzake, na hapo ndipo mahala panapoondosha baraka kwenye kipato. Unaweza wewe ukawa tajiri na utajiri mkubwa kabisa, lakini kipato chako Mungu akakiondoa baraka, kwa sababu wakati wa kuwatumikisha wafanyakazi wako huwatendei haki. Ni vizuri sana baina ya mfanyakazi ambaye ndio kapewa ajira na baina ya huyu tajiri ambaye ndio katoa ajira, ni vyema kila mmoja hapa akamwangalia mwenzake. Huyu tajiri amwangalie mfanyakazi kwa jicho la huruma, na huyu naye mfanyakazi amwangalie tajiri kwa jicho la shukurani. Sio kwamba huyu mmoja anamwangalia mwenzake kwa jicho la ukatili ili tu amtumikishe kama punda ili apate ujira, na huyu mmoja asimwangalie mwenzake kwa jicho la husda na kisasi, huku akiitaka mali ile imhamie yeye. Kwanza kutamani mali ya mwenzako ihame kwake upate wewe, inaitwa husda. Walhasadu yaakulu lhasanati kama taakulu naru lhatab, hasadi inakula mema, thawabu za mtu kama vile moto unavyokula kuni. Dini haitaki mtu awe na husda. Usitamani mali ya tajiri imuondokee upate wewe, bali tamani na wewe Allah akufungulie uweze kupata. Kwa hiyo hapa tuangalie baraka sasa. Baraka ya pato la mfanyakazi ambalo kalipata na baraka ya faida ya tajiri ambayo kaipata kwenye kazi. Ili mfanyakazi upate pato la baraka, usimfanyie khiana tajiri yako, usimuibie tajiri yako, usimdhulumu tajiri yako, usimuonee husda tajiri yako. Na huyu tajiri naye, ili pato lake liwe na baraka, asimdhulumu mfanyakazi wake, asimdharau mfanyakazi wake, asimdunishe mfanyakazi wake, na aone kwamba mali ambayo kapata ni mtihani ambayo Mwenyezi Mungu anampa, na aombe dua ili Mungu amsalimishe salama. Kwa ajili hiyo basi, nimalizie kwa kuwakumbusha jambo moja muhimu sana, kwamba kazi yako unayoifanya kwa mtazamo wa dini, hiyo kazi nayo pia ni ibada.
Kwa hiyo ibada yoyote huwa inataka ifanywe vizuri. Ibada ukiikosea, kwanza hupati thawabu. Ibada ukiiharibu, hupati ile tija iliyopatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hadithi al-Qudsi, mimi Mola wenu ana thalithu sharikain, mimi Mola wenu ninakuwa watatu kati ya wanaoshirikiana wawili kwenye kazi zao, kwenye uchumi wao. Lakini malam yakhun ahaduhuma al-akhara, muda wa kuwa mmoja wao hajamfanyia khiana mwenzake. Fa idha khanahu, akimfanyia khiana mwenzake, huyu tajiri akamfanyia khiana mfanyakazi wake atakamdhulumu, au huyu mfanyakazi amfanyia khiana bosi wake atakamdhulumu. Katika hadithi al-Qudsi Mungu asema kharajtu min bainihima, mimi natoka. Sasa Mungu akitoka, baraka inakuwa haipo. Baraka ikiwa haipo, tajiri utakuwa na mamilioni ya fedha, lakini hayana baraka, na ndio maana unahangaika hali ya kwamba pesa unayo. Maskini naye utakuwa huna baraka, unachokipata tarehe 15 hakifiki, kimeisha, na bado una madeni, kwa sababu kila mmoja anakaa na mwenzake kwa khiana na kwa ubaya, hakai naye kwa lilla. Ni vyema basi katika kazi tukaamini kwamba hiyo kazi inaweza ikawa ni kheri kwako na hiyo ikawa ni shari kwako, kwa tuitekeleze vizuri. Kuna hadithi nimalizie, Bwana Mtume sallam aliwauliza masahaba, mnamjua nyie muflis? Wakajibu, muflis ni mtu ambaye hana pesa, muflis ambaye hana dirham, hana dinar. Akasema hapana, muflis katika umma wangu ni mtu ambaye siku ya kiyama atakuja ameswali vizuri, amefunga vizuri, amefanya ibada kadha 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 kadha, lakini kamdhulumu huyu, kamtukana huyu, kamwaga damu ya huyu. Kwa hiyo hata vile vitu ambavyo mfanyakazi anaviiba kwa tajiri wake, huyu mfanyakazi siku ya kiyama atakuwa ni muflis. Hata huyu tajiri naye ule muda anaouiba kwa mfanyakazi wake, siku ya kiyama atakuwa ni muflis. Kwa hiyo kila mmoja achunge haki za mwenzake ili kupata salama kwenye kipato. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi atupe kazi zenye baraka, kazi zenye kheri, kazi ambazo chumo lake tusaidia kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfanyakazi aombe kheri, na pia muajiriwa naye aombe kheri, na muajiri naye pia aombe kheri katika lile pato ambalo litakuwa limepatikana. Inshallah mimi na wewe tutakutana wakati mwingine katika Uislamu na Jamii. Nikukumbushe tu kwamba kwa kile ambacho pengine ungelihitaji kuelewa utanipigia kwenye 0754 299 749 au 0784 299 749. Mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah mpaka wakati mwingine, wassalamu alaikum, ila liqa.
المولى أجيبوا، فإن الله خالق.